Maombi
Ya kupasua.
Ya kupasua.
kupasua. Yaani kesho ni maombi ya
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 kupasua
kupasua
kupasua.
vifungo vyote
Haleluya.
vyote.
Yes.
na kufuri zote.
Ndio.
Zote.
Kwa hiyo siku ya kesho Jumamosi kuanzia saa 1 kamili jioni mpaka saa 2, kiwe ni kifungo cha sukari,
Haleluya. Ndio.
Yes.
kiwe ni kifungo cha TB, kiwe ni kifungo cha HIV.
Ndio.
Ndio.
Unajua HIV ni kifungo,
Hakika.
Kabisa mtumishi.
kisukari ni kifungo,
Ni kifungo.
Ndio.
utasa ni kifungo.
Utasa ni kifungo.
Ndio.
Kwa hiyo tutavipasua. Ni kunafanya nini?
Yes. Kuvipasua
Tutavipasua.
Pasua.
Na Jumapili itakuwa ni Jumapili ya kufunguliwa vifungo.
vifungo.
Ndio.
Kama huyu alikaa miaka 18 akiwa amepinda mgongo,
Ndio.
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 watu wanajua ni mlemavu, watu wanajua
Ndio.
Ni
Ni
ni mlemavu,
mlemavu.
mlemavu.
lakini kumbe hawakujua siri. Kumbe shetani alimfunga kwa siri kifungo cha ulemavu.
Sawa sawa.
Haleluya.
Yaani watu wakipita wanaona mlemavu, wanaona
Mlemavu.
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 Unajua, ngoja nikusimulie. Mwaka mmoja tulikuwa tunaokota kuni na mdogo wangu, tukafika porini tukaona kingonya.
Ndio.
Unajua kasa
Kingonya ndio kinini?
yani kingonya ni kama kimti, yani kimti kigogo,
Ndio.
Oh, ah.
Kigogo.
kimeliwa na mchwa, kimeliwa
Na mchwa.
Na mchwa.
Sasa sisi tukajua kile ni nini, ni kuni.
Ndio.
Sawa sawa.
Nakumbuka kwamba nyumbani ilikuwa lazima turudi na kuni, kwa mujibu, kwa sababu sisi ilikuwa tunapangiwa kurudi na
Na
Na kuni.
kuni.
kuni baada ya kazi.
Yaani baada ya kazi lazima turudi na kuni.
Yes.
Kwa sababu baba akifika pale hapana moto, tatizo hilo linatokea. Kwa hiyo ni lazima turudi na nini?
Ndio.
Na kuni.
Na kuni. Kwa hiyo sasa katika kutafuta kuni tukaona hicho kinaitwa kigogo ambacho sisi Kibena tunasema kingonya.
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 Kimepambwa na mchwa. Tukakichukua kile kingonya bwana. Sasa sisi tukajua ni kingonya, kumbe yule ni chatu. Kumbe nini?
Ni chatu.
Chatu.
Yani alimeza sijui ni mbuzi sijui ni. Sasa amekaa pale yani mpaka mchwa umetengeneza yani kama kimti vile. Sasa ghafla wakati nimebeba kile tunatembea namna hii, nikashangaa kitu kimeshtuka.
Yes.
Tupa.
Nikaangusha chini.
Yes, chini.
Sasa kuangusha chini, kumbe yule ni joka.
Joka.
Chatu.
Sasa ninachotaka kueleza, vifungo vya shetani vimejificha.
Ndio.
Amina.
Sawa sawa.
Vimejificha.
Kama yule chatu ambaye mimi nilijua ni kingonya, maana kwamba nilijua ni nini, labda pengine ni kimti.
Yeah.
Sasa nikajua ni kimti, kumbe yule ni chatu.
Chatu.
Ni chatu aliyemeza nani mbuzi ndani.
Ndio.
Lakini mimi nikajua kwa muonekano wake anaonekana kama kuni. Kwa hiyo ndivyo ambavyo alivyo shetani, vifungo vyake anavificha.
Amina.
Kwa hiyo matatizo tunayaona kwa yule mtu ambaye tunamuona kwamba huyu ni mlevi.
Ndio.
Kumbe hatukuwa na sababu ya kumlaumu mtu.
Ndio.
Ndio.
Tulikuwa na sababu ya kuona kwa nini huyu ni mlevi.
Sawa sawa.
Amina.
Yaani tukione kile kifungo ndo tushughulike na kile kifungo.
Kile kifungo, yes.
Ndio.
Haleluya.
Kwa hiyo watu wanachokosea wanashughulika na matatizo, hawashughuliki na chanzo cha tatizo.
Tatizo.
Ndio.
Amina.
Unaposhughulika na ulevi, maana umeacha kushughulika na kifungo, utapoteza muda. Kama ni mtoto utapiga, utamuumiza.
Sawa sawa.
Utamuumiza.
Shughulika na kile kifungo.
Amina.
Kile kifungo ukishughulika nacho, Yesu akafika pale akasema mnamuona huyu? Shetani amemfunga kwa muda wa miaka 18.
Sawa sawa.
Na minane.
Watu wakashtuka. Watu walikuwa wanajua yule ni mlemavu, wanampa na sadaka.
Ni mlemavu, yes, yes.
Wanampa sadaka.
Sadaka.
Na sadaka.
Kumbe yule hakutakiwa kupewa sadaka. Yule alitakiwa kufunguliwa kifungo, yule ni mzima.
Amina.
Sawa sawa.
Ila aliyemfanya ainame ule mgongo ni shetani.
Amina.
Ni shetani, yes.
Amepiga kifungo.
Ni sawa sawa.
Sasa hivyo hivyo siku ya leo kwamba kuna watu wanahangaika, kuna watu wanateseka
Ndio.
Wanateseka.
kwa sababu ya vifungo vya shetani.
Ya shetani.
Hakika.
Amina.
Lazima tuvishughulikie vifungo vya shetani ili wawe huru.
Amina.
Hakika.
Amina.
Kuna mtu anaonekana na kansa, lakini kiukweli kivuli hana kansa
Kabisa.
Hana kansa.
Ni kifungo cha shetani.
Ndio.
Amina.
Cha shetani.
Lakini tukimwambia ewe pepo mtoke mtu huyu, akishatoka pepo yule mtu ni mzima.
Amina.
Amina.
Unasikia mimi nimepona kansa.
Ndio.
Kiuhalisia yule hakuwa na kansa.
Hakuwa na kansa.
Haleluya.
Kwa hiyo
Kile kilikuwa ni kifungo.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo yule hakuwa mlemavu.
amina.
Kabisa.
Yaani hakuzaliwa akiwa mlemavu, ila kilikuwa ni kifungo cha
Ndio.
Kifungo.
shetani.
Amina.
Sawa sawa.
Unazaa mtoto mlemavu, wewe unasema huyu mlemavu wa hivi hivi, kumbe ni kifungo cha shetani.
Yes. Yes. Shetani na
Ndio.
Haleluya.
Na ndio maana wamezaa watu watoto wamefungwa kamba.
yes.
Sasa kuna kamba gani zilikuwa tumboni kwa mama?
Sawa sawa.
Kabisa.